Oleng endama ena olong. Matukus emarara nkikweni, mainoyaki gilaki teng'ida. Osirua sidai obore erropili, eshipa ormarei neshipa lelatia, nebolo keper nepuku mayianat, neshau inkamulat naamayiana. Amu osirua sidai obore erropili, eshipa ormarei neshipa lelatia, nebolo keper nepuku mayianat, neshau inkamulat naamayiana. Enkolong osirua, ematishipata, enkolong osirua, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi toomuain sidan, pishipaki jeng'u ele marei, atukus kiwosh osinkolio, enyorrata kinturrurote wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua. Ejo apa Irmaasai elatia ake nainosa monyit, maibung'ata kireto erishata ong'apeta olosho lai, kimayiani olopeny emasho, tang'amu ntawuani orbung'aiko, mekintobikoi Enkai ekeper, kinchuroyie taai olakira, kiyietu elatia neponu iloreren, ilarikok elukunya esirit. Amu osirua sidai obore erropili, eshipa ormarei neshipa lelatia, nebolo keper nepuku mayianat, neshau inkamulat naamayiana. Amu osirua sidai obore erropili, eshipa ormarei neshipa lelatia, nebolo keper nepuku mayianat, neshau inkamulat naamayiana. Enkolong osirua, ematishipata, enkolong osirua, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi toomuain sidan, pishipaki jeng'u ele marei, atukus kiwosh osinkolio, enyorrata kinturrurote wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, ematishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi toomuain sidan, pishipaki jeng'u ele marei, atukus kiwosh osinkolio, enyorrata kinturrurote wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, enkolong enchipai, enkolong osirua, enkolong naitayeu enkwenia te pooki otabawua, enkolong naitinyiku mayianat, enkolong osirua, enkolong osirua ena, enkolong osirua, enkolong osirua.
Baba yetu Mungu wa mbingu na nchi, tunakupa sifa hata kwa siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu ya sherehe hii ya leo. Mungu wa Israeli, naomba ukaanze pamoja nasi kwa sababu ya huduma na kazi yako Mungu. Asante kwa sababu ya watahiniwa wa siku ya leo pamoja na walimu, malecturers wao na viongozi wote, na kwa siku ambayo umeifanikisha na ikawa, Mungu wa Israeli.
Maana wewe Mungu umeikubali. Nakushukuru Mungu, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi, kwa jina la Mwana Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Misisi Yesu oleng.
Meisisi Enkai pookin.
Amen.
Amen. Sidai Enkai.
Pooki kata.
Pooki kata.
Sidai Enkai.
Sidai Enkai pii.
Iye oleng.
Haleluya. Nashukuru Mungu siku ya leo
Amen. Aishokito Enkai enashe tenkolong e taata.
kwa sababu hii ni siku ambayo Mungu amefanya.
Amu enkolong ena nataasa Enkai.
Nataka niwakaribishe wote.
Ayieu naitoomon intae pookin.
Najua mambo ni mengi leo na muda ni mfupi,
Ayiolo ajo kumok imbaa naa dorrop enkata.
lakini nataka niwakaribishe katika hii boma, katika hii chuo chetu cha St.
Ayieu naitoomon intae enaang', tenkata tena sukuul ang',
Michael's Vocational Training Institute,
ina taa naji nejia St. Michael's,
graduation yetu ya 2025.
Graduation olari loo 2025.
Amen.
Amen.
Nianza na kuwakaribisha waheshimiwa wetu ambao ndio wageni rasmi, our graduates.
Naitoomon naa kuna kera ang' e taata naa ninche graduates enkolong e taata naa ninche lomon lang'.
Graduates wetu simameni.
Aomon intae entasho pookin, inkera pookin naisumate ele ari.
Amen.
Wapi makofi mazuri kwao?
Asante sana, mnaweza kukaa.
Ashe oleng, entotoni.
Hao ndio graduates wetu wa siku ya leo
Ninche naa lelo wageni lenkolong e taata lelari loo 2025.
ya mwaka wa 2025. Wachungaji nawakaribisha wote, maaskofu wote nawakaribisha, wananchi wote nawakaribisha, wafanyakazi wa serikali nawakaribisha.
Agira aitoomon ilairritak pookin otii ene. Agira aitoomon intae oleng. Iltung'anak pookin lenakop aitoomonita intae. Iltung'anak oosisho te serkali agira aitoomon intae.
Karibuni mno katika hii chuo chetu.
Agira ajoki intae karibu tiatua ena sukuul ang' sidai.
Kama mnavyoona ni ya kwamba ndio tunaanzaanza, ndio tunaanza mijengo.
Enaa enidoltata, ninye kigira aiteru, Ninye kigira aiteru ashetisho,
Sasa hivi tunaanza na dormitory pale,
Kigira aiteru dormitories tewueji enkaji nairragi, Nikintibir sii ndarasani,
halafu tutajenga madarasa, tutaleta mashini za kufanya kazi,
Nikiyau mashinini naas esiai,
ili tuwe na TVET nzuri hapa.
Pee kitum entoki sidai tene.
Naamini mwakani tutakuwa na TVET ambayo imekamilika kabisa
Ore teliiting ele ari nikipuo aaku kiata ewueji sidai naitung'o sidai Tenkarna e Yesu.
katika jina la Yesu. Nataka nikaribishe wa chairman wetu wa Pifotic
Ai naa naitoomon chairman natii enewueji wentomononi enye
na mke wake na Bwana Nashon ambao wamekuja kutoka Nairobi.
o Nashon Naing'ua Nairobi.
Aisee, wametusaidia, wametuwezesha mpaka hapa tumefika.
Etaretukitie yiok oleng, idipie yiok Mpaka ene nikitabautua.
Mungu awabariki sana.
Metamayiana Enkai.
Then let me welcome our visitors from the US.
Ai naa naitoomon ilchoreta lainei laing'ua US.
Bwana Henry and Bwana Mama.
Henry wentomononi enye.
Yeah, we call her Bwana Mama.
Kipotu oshi ajo bwana mama.
Can you stand and wave the people in the name of Jesus?
Aomon ake entasho kunakiji iltung'anak inkaik.
May God bless you so much.
Metamayiana ntae Enkai.
These are our guests from the US.
Eing'ua iltung'anak lenyenak oing'ua US.
Babu na bibi.
Babu o bibi.
Let me see the faculty, the teaching, our teachers,
Ai sii nadol irmalimuni, lecturers lang.
our lecturers. Can you stand wherever you are?
Aomon ake lecturers piitasho.
I want you to wave to the people, please.
Aomon ake airoroki iltung'anak nejia.
Those are our lecturers.
Entoshoki nkaik sidan oleng lelo malimuni.
God bless you so much.
Metamayiana ntae Enkai.
Thank you so much.
Ashe oleng.
The one and only wife, my queen.
Nabo entomononi.
Can you stand wherever you are?
Hey! Ay, ay, ay.
Jesus.
Wapi makofi ya queen?
God bless you.
Wewe.
We can have another time.
Ejo keeta ake erishata.
For now, thank you. God bless you.
Ashe oleng, metamayiana ntae Enkai.
So much.
Wapi makofi ya dokta?
Asante sana.
Wewe pigia dokta makofi mazuri, Dr. Dominic Gitau. Wewe.
Ore tenkiterunoto netii ororei, ore ilo rorei naa Enkai. Amen.
Allow me this time round to bring our president,
Naomba tu nimkaribishe president wetu,
president of this ministry, and his wife, to come and give us a short speech
president lena ministry, tenebo entomononi enye, speech dorrop
so that we may be able to continue.
pee kitumoki ashom dukuya.
Please give them a hand as they come.
Aomon ake tooshoki nkaik egira aponu.
Please stand up and welcome the great people of God.
Pigieni makofi wanapokuja president wetu pamoja na mke wake.
Jamani, wapigieni makofi wanapokuja katika jina la Yesu.
Entooshoki nkaik sidan oleng egira aponu tenkarna e Yesu.
Hawa watumishi wa Mungu tumefahamiana miaka kama 35 hivi
Ore kulo sinka le Nkai kitayioloito etonita ilarin 35 oima.
tukionana hawakuwa wazee hivi.
Ore apa pee kidua mee moruak inji, kinyi apa ninye naleng,
Mimi nilikuwa kijana mdogo na wamenilea mpaka hapa tumefika.
naitubulutua mpaka enewueji netabawua.
Miaka 35 nilikuwa na watoto wangu walikuwa watoto wa kupakata hivi.
Ore ilarin 35 ore nkera enyenak naa kunyinyik apa inji.
Sasa hao ndio wazee wa hawa.
Ore taata nji nena kera enyenak naa ninche kuna nidolta.
Kwa hivyo tumekaa nao pamoja, wamenisupport.
Kitotonio tenebo aisapota,
Tumeweza kujenga institution kubwa sana pale Tanzania,
kitesheta naa nkajijik kumok oleng tidialo e Tanzania, nikitalang'utua aponu enewueji, kigira aiteru tene, naa kaisilig ajo kipuopuo dukuya.
na sasa tumevuka huku na tunaanza hapa na tunaamini tutaendelea. Wapigieni makofi tena tunapowaleta hawa watumishi wa Mungu.
Entooshoki nkaik sidan oleng. Ai nayau naa kulo sinka le Nkai.
Bwana asifiwe. I never once dreamed
Sijawahi, sikuwa nimeota
that God would use us to produce this.
ya kwamba Mungu anaweza kututumia tuwe tumeleta kitu kama hiki.
This is all because Mungu
Hii ni kwa sababu Mungu amefanya kuwa kazi kupitia sisi
has worked through us and through Bwana to train you.
ili tuwafundishe nyie.
We are honored to be here today.
Tumeheshimika kuwa hapa siku ya leo
And we welcome our special guests from Nairobi.
na tunawakaribisha mgeni wetu wa heshima kutoka Nairobi
And wherever else our guests are from, we welcome you today.
na pahali pengine ambapo wageni wetu wametoka, tunawakaribisha siku ya leo.
And all you people from around here,
Na nyie watu wote kutoka pahali hapa,
we are here today for one reason:
tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya kusudi moja: tumheshimu Mungu
to honor God and to honor our students.
na tuwaheshimu wanafunzi wetu.
I have a special word for our students today.
Nina neno la kipekee kwa wanafunzi wetu siku ya leo.
As I was thinking about you graduates,
Nilipokuwa nikifikiria kuwahusu nyie,
you have been here 1 year.
mmekuwa hapa mwaka umeisha.
And as I was thinking about what to say to you,
Nikifikiria kile nitawaambia nyie,
the Lord gave me Jeremiah 29:11.
Mungu akanipa Yeremia 29 mstari wa 11.
And I want to paraphrase that for you today.
Na nataka niwazungumzie kwa kirefu hiyo andiko,
For the Lord says to you,
kwa sababu anasema kwenu nyie,
1 year has been completed.
mwaka mzima umeisha, nitawatembelea,
I will visit you. I will perform my good word toward you,
nitatenda mambo mazuri kwenu
and I will cause you to return to this place.
na nitawafanya mkarudi hapa tena.
That 1 year has passed.
Mwaka uliopita
And the Lord is telling you that He is visiting you today.
Na Bwana anasema ya kwamba anawatembelea siku ya leo,
And He is telling you this.
na anawaambia hivi,
For I know the thoughts that I have toward you,
kwa maana nafahamu wazo ambao niko nayo kuwahusu nyie,
to give you thoughts of peace and of hope,
kuwapa amani na tumaini, na sio mawazo ya mabaya.
not of evil. He wants to give you a future.
Anataka kuwapa tumaini.
Hallelujah.
Amen.
You have a future when you serve the Lord.
Mna siku nzuri za usoni mkimtumikia Mungu.
The Lord continues that you will call upon me and go and pray to me,
Bwana anaendelea ya kwamba mtalitia jina langu na mtaniomba,
and He promises to listen to you.
na amesema ya kwamba atawasikiliza.
And if you will seek Him with all your heart,
Na mnapomtafuta kwa mioyo yenu yote,
He says, you will be found by me.
anasema mtapatikana kwangu.
Amen.
Amina.
The Lord is looking over your shoulders today.
Mungu anatazamia nyie sasa leo.
He is very proud of what you have completed.
Ana furaha sana kwa sababu ya kile mmekamilisha sasa.
And He is telling you, if you continue to search for me,
Na anawaambieni mkiendelea kunitafuta nitapatikana kwenu.
I will be found by you. This is a promise to each one of you.
Hii ni ahadi kwenu kila mmoja wetu.
And if you remember, God does not back out on His promises.
Na ukikumbuka, Mungu hageuki kwa sababu ya ahadi zake. Akifanya ahadi zake amefanya.
Amen? God keeps His promises.
Mungu huweka ahadi zake.
So if you continue to seek after Him,
Kwa hivyo ukiendelea na kumtafuta utampata.
you will find Him. And that is what I have to say to our graduates.
Na hiyo ndio nataka kusema kwa graduate wetu
But to all you other people,
na kwa kwenu wote,
you are here to celebrate with the graduates.
mko hapa msherekee pamoja na wahitimu wetu.
But the Lord is telling you also that if you will seek His face,
Lakini Bwana anawaambia pia ya kwamba mkitafuta uso wake mtampata.
you will find Him. Amen?
Amina.
How many of you want to find the Lord?
Wangapi wanataka kumpata Bwana?
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
May God bless you.
Mama is not short.
I want to give you a history lesson today.
Nataka niwapatie hadithi siku ya leo.
In 1895,
Mwaka wa 1895,
Peter Scott was 28 years old,
Scott alikuwa na miaka 25.
and he left America to come to Africa.
Alikuwa na miaka 28 na akatoka Amerika akaja Afrika.
He arrived in Mombasa and began walking to Calabar, Kenya.
Akafika Mombasa na akawa anatembea pale Calabar Mombasa.
Sometimes we disqualify ourselves from being useful for God
Mara nyingine sisi hudunisha kama kwamba hatuwezi tukatumika na Mungu
because we have physical handicaps.
kwa sababu tuna madhaifu ya kimwili.
But Peter had been injured as a child, and he wasn't a strong person.
Lakini Petro alielezewa ya kwamba sio mtu ambaye alikuwa na nguvu,
But he knew that God had a strong call on his life.
lakini akafahamu ya kwamba alikuwa na mwito wa Mungu ndani yake.
So he wrestled with God about it.
Kwa hivyo akasumbuana na Mungu kuihusu.
He said, God, not me.
Anamwambia Mungu, sio mimi.
And God said, yes, I want to use you.
Lakini Mungu anasema ya kwamba ni wewe nataka kutumia sasa.
And so he finally stepped into following the Lord.
Na kwa hivyo akaanza kumfuata Mungu.
And once he began his walk with God, you couldn't stop him,
Na wakati alianza kutembea na Mungu, hungeweza kumstopisha,
because he felt compelled to bring the gospel to Africa.
kwa sababu alisikia ametiwa nguvu ya kuleta ujumbe hapa Afrika.
So Peter and his team began walking from Mombasa to the inland of Africa.
Kwa hivyo Petro na timu yake wakaanza safari ya Afrika kuanzia Mombasa.
This was 130 years ago.
Hii ni miaka kama 130 iliyoisha.
There was no road.
Hakukuwa na mabarabara,
There was no mission station where he was going.
hakukuwa manyumba ya missionary pale angeingia.
They ran short on food and water.
Walikuwa wanapungukiwa maji na chakula,
They were attacked by wild animals,
walistukiwa na wanyama wabaya wa mwituni,
and warring tribes did not understand them.
na hata watu walioko pale hawakuwa wanawaelewa.
But they struggled And they kept moving forward.
Lakini wakasukuma na wakaendelea.
And they ended up at a place called Nawinzi.
Na wakafika pahali panaitwa Zawi.
This is where the Kambala people believed the Creator had placed the first man and woman.
Hapo ndipo Wakamba waliamini ya kwamba Mungu aliweka watu wa kwanza pahali pale alipowaumba.
The team reached this place in 1895.
Wakafika pale mwaka wa
1895.
1895.
After walking 250 kilometers.
Na walikuwa wametembea kilomita 250 kutembea kwa mguu.
They established a mission station here, and the African Inland Church was born in this place.
Na hapo wakaanzisha kituo cha wamishonari, na hapo ndipo walianza Africa Inland Church.
Peter had walked with his team 2,600 miles.
Peter akatembea pamoja na watu wake maili hizo zote,
But he died within a year of when he began his ministry.
na akafa wakati alianza tu huduma, hakukaa sana,
But he was not a failure.
lakini hakuwa ameshindwa.
He had fulfilled the destiny that the Lord had given him.
Alikuwa ametimiza hatima ambayo Mungu alikuwa amempa.
He was a pioneer.
Yeye alikuwa mwanzilishi, alikuwa kiongozi,
He was a leader. He was a founder of an international ministry that lasted 130 years.
Alikuwa mwanzilishi wa huduma ambayo iliishi miaka 130.
This is important for you to remember.
Ni jambo la muhimu mnastahili kuwa mnakumbuka.
There are strong roots in Africa for the ministry.
Kuna mambo mazuri kwa Afrika kwa sababu ya huduma.
Another early missionary couple were Ruth and Roy Schaefer.
Kapu ingine ambayo ilikuwa missionary ilikuwa ni mtu anaitwa Ruth na Bwana Roy Shiva.
They also came around 1800.
Hata walikuja katika hiyo miaka 1800.
They took a train from Mombasa to the inland.
Wakachukua gari la moshi kutoka Mombasa mpaka huku bara.
And there they got on mules and they went up the mountainside to Kijabe.
Na wakapanda milima wakaingia mpaka Kijabe.
Ruth was frightened to be on the mules on the mountainside.
Ruth aliogopa kupanda punda, akitembezwa na punda huko milimani.
But she wanted to get off and walk, and they said, "No, no, don't get off your mule because he knows the way and you don't."
Anasema ya kwamba unaweza alikuwa anaogopa, kwa hivyo alikuwa anataka kushuka punda, lakini anaambia usishuke kwa sababu huu punda anafahamu barabara, anajua njia, lakini wewe ukitoka utapotea.
They rested in Kijabe for just a few days.
Wakaishi pale Kijabe kwa siku kadhaa.
And then they began walking to Maasailand.
Wakaanza kutembea wakielekea Masailand.
This was 130 years ago.
Hiyo ni miaka kama 130 ambazo zimeisha.
Ruth had a toto that was 2 years old.
Ruth alikuwa na mtoto alikuwa kama miaka 2.
And she carried her baby.
Akabeba mtoto wake.
And they walked to Maasailand.
Na wakatembea akielekea nchi ya Wamasai.
130 years ago, missionaries came here.
Miaka 130 wamishonari walishafika hapa nchi ya Wamasai.
And she wrote a book about her travels.
Na akaandika kitabu kinahusu safari zake.
She was traveling to Tanzania because she had become a group of people that was translating the Bible
Akawa kikundi cha watu ambao walienda mpaka Tanzania kwa sababu ndio walikuwa waanzilishi wa kuandika Biblia.
into Kimasai.
Kuandika Biblia katika lugha ya Kimasai.
I asked the Lord last year, who translated the Bible into Kimasai?
Niliuliza mwaka uliopita nani aliandika alinakili hii Biblia ya Kimasai?
And I had searched on the internet, but I wasn't satisfied with what I found.
Nikachunguza katika internet lakini sikupata.
And then in a small article, I found this right before we came.
Lakini hii maandiko nilikutana nayo kabla sijaja.
She was part of the group that translated the Bible into Kimasai.
Alikuwa sehemu moja ya kikundi ambacho kilitafsiri hii Biblia ya Kimasai.
A gift to you 130 years ago.
Fikiria hii ni zawadi kwenu, ililetwa miaka 130 Biblia ya Kimasai.
But on her trip to Tanzania, she was in a car that had an accident.
Na alipokuwa akitoka Tanzania akawa kwenye gari ambayo ilipata ajali.
And she was thrown out of the car into the ditch.
Akatupa nje ya gari akawekwa kwa mtaro.
And her neck was broken.
Na shingo lake likavunjika.
So she was hovering between life and death, and she didn't even know if she was still alive.
Alikuwa anateseka kufa, hata hakufahamu kama yuko hai.
When Jesus came to her.
Lakini Yesu alipomjia
And he said, "Ruth, I want to take you home with me."
akamwambia Ruth, nataka nikupeleke nyumbani.
Guess what language Jesus was speaking in?
Fikiria aliongelewa na lugha gani wakati alikuwa pale amelala.
He was speaking in Kimasai to her.
Aliongelesha, Mungu alimuongelesha na lugha ya Kimasai pale akiwa amelala,
Because she was working with the Maasai people and she loved that language.
kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Wamasai na alipenda hii lugha ya Kimasai.
Jesus will speak with you in the language you understand.
Nawaambia Mungu atakuongelesha na ile lugha ambayo utaelewa kabisa.
So she woke from her vision with Jesus and she was healed.
Na akaamka pale katika ugonjwa wake, na pale alikuwa anaona maono, na hapo hapo akapona
And she served the Lord for many more years.
na akamtumikia Bwana kwa miaka mingi.
Today there are more than 1,000 known tribes that do not know the Lord. More than 300 million people that do not know Jesus.
Na Afrika kuna zaidi ya milioni 30 ambao hawajamfahamu Mungu.
But the focus is still the same.
Kuna zaidi ya milioni 300 ambao hawajamfahamu Mungu, lakini mtazamio ni ule ule.
Jesus died for the redemption of all mankind.
Yesu alikufa kwa sababu ya ukombozi wa kila mwanadamu,
But they need to have someone to come and tell them of the gospel.
lakini wanastahili wakuwe na mtu ambaye atatoka aende akawaambie kuhusu Injili.
And God's been training up the Maasai to take this message to his people.
Na Mungu amekuwa akifundisha Wamasai ili watoke wakafikia hawa watu.
Amen? Amen.
Amen.
So now it's 130 years later.
Kwa hivyo sasa ni baada ya miaka 130.
Peter Schaefer, or Peter Scott, the Schaefers, Reinhard Bonnke, Hudson Taylor, John G.
Peter Scott, yule ambaye anaitwa Shefers, Reinhard Bonnke, Hudson Taylor, John G.
Lake, T.L.
Lake, T.L.
Osborne, and so many others
Osborne na watumishi wa Mungu wengi zaidi
have given their lives to come serve in Africa.
wametoa mioyo yao, wamekuja hapa Afrika kutumika.
They have given us a legacy.
Wametupatia jambo la kufunia historia.
Africa has a legacy that is strong in the Lord.
Afrika ina historia ambayo ni ya nguvu sana,
But the Lord is looking at the next 130 years.
lakini Mungu anatazamia sasa, kuanzia sasa miaka mingine 130.
He's looking for those who will say, I'm willing to walk to an unknown tribe.
Anatafuta watu ambao watasema nitaondoka niwaendee wale watu ambao kabila ambao haifahamiki.
I'm willing to take the gospel over the next mountain.
Niko tayari kupeleka injili kwenye milima ingine.
I want to carry the legacy on.
Nataka niendeshe hii historia iendelee.
I've had several times in my life that the Lord really impacted me.
Na mara nyingi Mungu amekuwa akiniweka nguvu.
About 40 years ago, I had a vision.
Kama miaka 24 Mungu alinipa maono.
And I saw a fire in the heart of Africa.
Na nikaona moto pale katika pembe la Afrika.
And that fire moved out to Mombasa.
Na moto ukateremka mpaka Mombasa.
And then it went all the way around Africa.
Ukazunguka Afrika nzima.
When it came back, it settled in the center of Africa, and all of Africa was on fire.
Iliposimama ilisimamia katikati ya Afrika, na nikaona moto umesambaa Afrika nzima, bara nzima.
This is revival.
Hii ni uvuvio, ni uamsho.
This vision has driven me for over 40 years.
Hii maono imenisukuma kama miaka 40.
And I must be about the kingdom.
Na lazima niende kwa sababu ya ufalme wa Mungu.
And God has placed the Maasai deep in our heart.
Na Mungu ameweka watu wa Masai ndani yangu mimi.
Last year we were at Maparasha.
Mwaka uliopita tulikuwa Maparasha.
We were up on a hillside.
Tulikuwa milimani kule milimani.
And mountains came down from this side.
Na milima ilikuwa inateremka hapa na pale.
And they came down from this side.
Na inateremka kutoka huko.
And I was looking out over the top of the trees as far as I could see.
Na nilikuwa naangalia kule kwenye miti mbali ambao naweza kuona.
And I heard the cry of the people.
Na nikasikia kilio cha watu kule.
Please, will you come?
Wanasema, naomba uje kwetu.
Please, will you bring me the gospel?
Tunaomba utuletee injili hapa tulipo.
Please, will you bring us God's word?
Tunaomba utuletee neno la Mungu.
I will never be the same.
Mimi si nilibadilika, maisha yangu ilibadilika hapa hapo.
I am 79 years old.
Yeye ana miaka 79 sasa hivi.
Babu is 81 years old.
Babu ana miaka 81 sasa.
We will spend the rest of our lives on earth going to those remote villages.
Lakini tutatumia maisha yetu yote kuingia kule mashinani ndani.
I want to charge you today.
Nataka niwachage moto siku ya leo.
I don't want you to do anything because I've said it's a good idea.
Sitaki mseme mtafanya kitu kwa sababu mnasikia nimesema kama ni wazo zuri.
I want you to get on your face before the Lord
Lakini nataka uinamishe uso wako kwa Bwana kabisa.
and say, God, what is it that I must do to serve you?
Na mwambie Mungu, nifanye nini ili niende nikakutumikie?
Where is it that you would send me?
Ni wapi unanituma?
That I would be willing to give my life for?
Mimi niko tayari nitoe maisha yangu.
We're graduating almost 100 students here today.
Kama sasa tuna karibu wanafunzi 100 hapa
That would cover all of East Africa if you each one chose one place.
ambao wanaweza kujaa Afrika nzima kama kila mtu atachagua sehemu moja aende.
And what about the Congo?
Na kule Congo, kule Rwanda, kule Sudan, Afrika nzima, Afrika nzima, Afrika nzima.
Rwanda, Sudan, all of Africa, all of Africa, all of Africa.
Hallelujah.
And that's not the end.
Na hapo sio mwisho.
Because you've been trained up in a message that the Lord has is so strong, you can take it to the rest of the world.
Kwa sababu mmefundishwa na mafundisho makuu sana ambayo ina nguvu, mnaweza kuingia ulimwengu wote.
You are a very unique people.
Nyinyi ni watu wa heshima sana,
But God has his eye on you.
lakini Mungu anawatazama.
And he says, I will train up this people group to go to the world.
Na anasema nitawafundisha hawa watu waingie katika ulimwengu mzima.
Bless you all.
Mungu awabariki.
Amen.
Wapigieni makofi jamani. Thank you so much, Bibi and Babu, for those wonderful words that has blessed our lives. We thank God for you. Man, it's great to serve the Lord even up to your old age. Amen. Ama mnasemaje waheshimiwa? Utumikie Mungu mpaka uzeeke. Tukikutana nao tulikuwa tunatembea pamoja vizuri. Sasa hivi hawezi wakatembea hivyo, na wamekuwa katika Injili. Na kwanza sio Amerika, hapa wanakuja hapa kila mwaka mara, I mean 3 months wanakuja Afrika, wanazunguka katika vijiji. May God bless you so much. Thank you so much. We are so happy.
Naomba mketi. Let's all be seated.
Mnaweza kukaa.
I would like to start by introducing two very close people that we are working with.
Ningependa niwatambulishe watu ambao tunafanya kazi nao karibu sana.
Bishop Nahashon
Bishop Nahashon
is one of the national leaders
ni mmoja wa kiongozi wa kitaifa
that we are using
ambao tunatumia
to reach out to you people.
kuwafikia nyie watu.
Apigiwe makofi. On my left is my wife.
Upande huu mwingine, huyu ni mke wake,
Very supportive wife,
ambaye anamshikilia sana.
And I want to tell you, Christine, thank you for what you're doing for my life.
Na nataka kukuambia Christine, asante sana kwa kazi njema ambayo unafanya katika maisha yangu.
Please let me tell you, ladies,
Na niwaambie nyie wamama, nyie wamama, wamama na waongelesheni.
ladies, ladies, Ladies,
No yeyo.
The support you give to your husbands is unique.
Ile support ambayo mnampa bwana zenu ni ya muhimu sana.
The strength that men get from you cannot be gotten anywhere else.
Uwezo ambao mnawapa bwana zenu hawezi ukapata pale pengine popote.
Ladies, I salute you.
No yeyo, ninawasalimia.
Say hello to them.
Wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
My testimony is in a short song.
Okay.
I've come too far to look back again.
Oh, there is nothing behind me. Oh,
All the treasures I used to love,
oh, have not faded from view. There is a new day ahead of me. Oh, all my heartaches are over. For I left them at Calvary,
where my new life began.
Oh, I've come too far to look back. My feet have walked through the valleys. Oh,
I've climbed mountains, crossed rivers,
and deserts places I know. Oh, now I'm nearing the home shore, where the redeemed are rejoicing.
Rejoicing.
Too far to look back, too far to look back.
Thank you.
I'm just astonished by the young oldest couple around this place. Young. For I wish we could move together like that, the way it is.
We will, dear.
I have really admired you with the work you're doing.
We will, dear.
May God bless you so much. I think you can mentor some of us, like us.
You will. You will.
God bless you.
Thank you.
Thank you so much for the great work you are doing in Masai land.
What you are. Thank you.
May God bless you. I'm Christine.
Then Bishop Nation can say hello to you, please. Thank you.
Bwana asifiwe.
Thank you, dear.
Praise the Lord.
Thank you.
I'm Bishop Nahashon Doita Kingoli.
Zekaria too.
I'm saved. Jesus is Lord. Pastor doesn't talk too much when the bishop is allowed. He's my national chairman and also a friend. And therefore, I wish to give him reasonable time so that he can be able to serve you. Welcome, Chairman.
Thank you. I want to start from where the visiting U.S. friends have said. I want to appreciate, Mama. Let us sit down. Let us sit, because I'd like her to hear this.
Hebu tukae chini kwa sababu ningetaka sote tuweze kusikia.
Now, why I'm repeating is because some of us may listen and not understand.
Sababu ya kurudia ni kwa sababu wengine wanaweza kusikia lakini wasisikilize.
And kusikiza lakini wasielewi.
Kusikiliza. Oh, kusikiza Kiswahili ndicho hicho.
I'm very particular. You can listen and not understand.
Unaweza kusikiliza lakini usielewe.
My sister, you've seen something powerful that the Lord spoke to you.
Dada yangu umeongea kitu kizuri cha nguvu ambacho Mungu amekwambia.
And as I was listening to a testimony, I was hearing a similarity with us.
Na kama nilikuwa ninasikiliza ukitoa hotuba yako nimeona mambo inafanana.
10 years ago,
Miaka 10 iliyopita
God spoke to me, took me to a high mountain,
Mungu alininenea, akanipeleka kwa mlima mrefu
and gave me an assignment I will not understand.
na akanipa jukumu ambalo singeweza kuelewa.
My wife can give that testimony because I woke her up.
Mke wake anaweza kupatiana hii ushuhuda kwa sababu nilimwamsha
And I told her the vision God has shown me.
na nikamwambia ile maono ambayo Mungu amenionyesha.
The second night, the same vision repeated itself.
Hiyo maono ikajirudia tena usiku ufuatao.
The third time, it repeated itself.
Mara ya tatu ikajirudia tena.
Then I knew God was speaking.
Nikafahamu hapa Mungu ananinenea.
And let me tell you, kanisa nisikizeni tafadhali.
Na niwaambieni, listen to me church,
Ile kazi Mungu amenipea Kenya
the work that God has given me here in Kenya,
ni ile vision nilipata 10 years ago.
it is because of that vision that God gave me 10 years ago.
Yeah, you can take this step back.
Unaweza kupeleka hii benki
Then she says something.
tena, kaongea jambo lingine,
And that's a challenge for the graduates.
na hiyo ni himizo kwa nyie, changamoto kwa nyie mnaohitimu.
I'm only behaving like a teacher because a teacher will always move from known to unknown.
Mimi naongea tu kama mwalimu, kwa sababu mwalimu anaongelea mambo ambayo haijulikani kama inajulikana.
Bishop, I'm forgetting your name. Just as a bishop.
Askofu James,
Bishop James. Bishop James. You see, the next graduation will be bigger than this.
unajua graduation ijayo itakuwa kubwa kuliko hivi.
That's what you told me.
Hivyo ndivyo aliniambia.
That's what she's saying.
Hivyo ndivyo alisema.
That if you can take the challenge as an individual,
Na unaweza kuchukua himizo kama kila mmoja peke yake.
we will change the landscape of the church in Kenya.
Sisi tutabadilisha hali ya Kenya.
Oh, please, I'm talking to you. Ninyi ambao mna graduate leo, nasema
I'm talking to you.
tukijipeana mikononi mwa Mungu na tusikize ujumbe wa mgeni wetu,
If we give ourselves to God and listen to the message that we've just been given,
we will change the landscape for the church of God in Kenya.
tutabadilisha mwelekeo wa Kenya.
This is what I want to say.
Hivi ndivyo nataka kusema.
Jambo la kwanza, congratulations to all the graduates.
Jambo la kwanza ni wapongeze nyie wahitimu wote, mmefanya kazi mzuri.
You have done a good job. Jambo la pili, asante sana kwa walimu,
Jambo second to the teachers, thank you so much, kwa sababu mmeshawaandaa hawa watu.
because you have prepared these people. The two of us have been teacher trainers for many years in Kenya
Hawa wawili wamekuwa walimu kwa miaka mingi hapa Kenya
until we retired 10 years ago.
mpaka tuliporetire miaka 10.
So today we are your age mates.
Siku ya leo sisi ni wa rika moja,
Yeah, and we thank God we're in the ministry on a very serious note.
na sisi tuko katika huduma kwa njia tofauti kabisa.
Why Are we here today?
Kwa nini tuko hapa siku ya leo?
Us, I'm talking about Jiro and wife. Why are we here today?
Kwa nini wako hapa siku ya leo?
And Nahashon.
Na Nahashon.
Not to teach you,
Sio kuwafundisha,
but to tell you of something that has happened in this nation.
lakini tuwaeleze jambo ambalo limefanyika hapa nchini.
And we'd like you to hear this and take it to your friends.
Na ningetaka msikie hili alafu ipelekee marafiki zenu.
The government of Kenya has advised us to encourage our people
Serikali ya Kenya imetushauri tuwaambie watu wetu
to study in institutions
wajifunze ama wasome katika vyuo
that are recognized by the government.
Vyuo ambavyo vimekubalika na serikali.
You didn't hear that.
Hamkusikia hili.
And I'm told here there are radio broadcasters. I wish they would give me a session to speak about this.
It is possible.
The challenge we have in Kenya today
Tatizo ambalo tuko nalo katika Kenya siku ya leo
is that we have so many Bible schools
ni ya kwamba tuko na vyuo vingi vya Biblia
that are not recognized by the government,
ambavyo havijakubaliwa na serikali,
and therefore the certificates that are awarded to those institutions,
na kwa hivyo vile vyeti ambavyo vinapeanwa na zile vyuo
they cannot be recognized.
Haviwezi kutambulika hapa Kenya.
And because all of us have this phone, everybody mwenye ako na hii simu ainue tafadhali. Anybody who has a smartphone, inua.
Kila mtu ambaye ana smartphone inua hivi.
Just put it up.
Inua hivi. Ikiwa una smartphone.
Anybody that has a smartphone,
Yoyote ambaye ana smartphone,
go to the Google
ingia kwa Google
and get the accreditation requirements of an institution.
Na utafute hiyo kibali cha vyuo pale vinakubaliwa.
You get that information on your phone.
Utaona hapo katika Google, utaipata hapo.
Dr. Dominic, my prayer would be this.
Ombi langu ni hili.
What I'm about to give you is final.
Kile ambacho nakupatia ni cha mwisho.
So the Bible school is called, I'm forgetting the name. Then now, St. Michael Leadership Vocational Training Institute
Hivyo ndivyo chuo chetu kinaitwa.
Is an accredited institution.
Imekubaliwa kutoa vyeti.
So the certificate you get today,
Ile cheti ambayo mnapokea siku ya leo,
they will be recognized by the government.
Imekubalika tayari na serikali.
I would not have come all the way from Embu.
Mimi singetoka Embu mbali kule mashariki.
I would not have passed through Nairobi
Mimi singepita Nairobi yote
as a representative of an institution that gives your Bible school the mandate.
Kama msimamizi wa ile chuo ambayo inawapa nyinyi nguvu ama uwezo.
And I have talked to my other colleagues who we are working with.
Na nimeongea na viongozi ambao tunafanya kazi nao.
Now, can all the pastors who are here stand up?
Wachungaji wote,
All the wachungaji, yeyote hata huko.
Ikiwa wewe ni mchungaji, pale popote uliposimama, simama ikiwa wewe ni mchungaji Ambao unafanya kazi kanisani.
Mchungaji yoyote. Mchungaji yoyote, mchungaji yeyote ambaye anafanya kanisani. Chief.
Chief wa serikali.
You should have given him time to talk before me because that's the right man to talk. Chief, you are one of the wachungaji. That's lovely.
Hiyo ni jambo nzuri sana.
Now, after this graduation,
Baada ya graduation hii,
and I'm addressing the pastors only.
Na niongeleshe wachungaji peke yao.
Na hata jana tumepitia Kajiado na tukaongea na chairman wa Pastors Fellowship, Bishop Philip na Bishop Simon. We are starting a program as early as Monday, if you are ready for me.
Tunaanza program Monday.
And this Program will make a complete difference in your ministry. It is not a training, but it is a program by the government, and I'm happy the chief is here. Through the CDF, you can approach.
Kupitia CDF,
I am scared tafadhali, this serious mandate. If you give me Permission,
Simama tu, Pata Chief. Mkinipa mamlaka,
and with the arrangement of Daktari,
kupitia mipangilio ambayo nitapanga,
there is a program I would like to explain to you that may not mean much to these other people here. For you as a person, not because you belong to a church, not because you belong to a given umbrella body, but it is a program for the men and women of God in Kenya.
Amen.
And we have a mandate. I want to give out this. Bring now this. So Ninyi, I've given out the mandate for you to train. Bring the next.
This is our legal certificate for registration and license. I'm talking to the pastors so they understand. Ama hamuelewi na Kiingereza nieleze? Mnaelewa kabisa? So this is not a document you find anywhere. Number three, we have this program, that program that covers whatever program you'd like us to cover from tomorrow. I want to do this before I read my speech. And number three, I would like us to know what the government has said concerning us. Why are we having problems with the church? Serikali iko na shida na kanisa kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajua yale tunastahili kujua ili tusiwe na shida na serikali. And then I've given you something very important. Hii program ambayo nasema once you settle, I know today is a busy day, after this you are going to celebration, but pastors who are here, this is the program that will bail you out. Na haijalishi mmesoma masomo gani, hata wale ambao hawajaenda shule ya mtu yoyote, ama wale ambao walipitia shule ambazo hazijakaguliwa na serikali. This is a program for you and it is available on your phone. I'm not introducing anything new. And saa hii we have gone to parliament. I think this is very important for you, my brothers from USA. We are already in parliament already, and the bishop, the member of parliament that is handling our case as a petition is called Honorable Maro from Suna East. This is a man that is helping the church to have our own authority bila kuangalia authority kutoka kwa serikali. Sisi ndio tutakuwa serikali. And you can only be part of the history making if we are in agreement with you. And finally, I have a document here. I've prepared 50 copies. I would wish each one of you goes home with a copy of this program because it will be important for you. Let's be seated. Thank you very much. Let's appreciate. I've given. Now, pastors, why I don't want to talk much is because yale mambo ningetaka tuzungumzia na ninyi hayawahusu hao. They will support you, lakini hayo ni mambo ya kindani. Hata nyumbani kuna yale mambo wazazi wanaongea peke yao, watoto wakiwa wamelala. Si ni sawa? This is it, one of it. Thank you very much. And then finally,
Mwisho,
finally, because I don't have to keep you here waiting, I know you want to go to celebrate.
Najua mnataka kutoka hapa kwenda kusherehekea.
I don't know, you told me kuna watu wa media, ningetaka niongee kwa media ili isambae kila pahali.
Media people, where are you?
I think you should be able to cover this.
Watu wa media mnastahili mcover hii, watu wa media Nairobi, watu wa media ya huku Kajiado, ni ya muhimu sana.
This is the media
Muiweke katika media na mtangaze.
Because it's a rare opportunity.
Kwa sababu hii ni nafasi ambayo haipatikani ovyo.
The government of Kenya
Serikali ya Kenya
has opened a pathway
imefungua mlango
for recognizing the skills that we have in the church sector.
Ili iweze kutambua ile skills ambazo tuko nazo.
Just like the skills in the other sectors and industries.
Kama vile inatambua skills katika nyanja zingine.
The State Department of TVET,
State Department ya TVET,
where we fall as church,
pahali ambapo sisi tupo kama kanisa, kanisa imewekwa hapo
matters training, mafundisho.
katika mambo ya
Mafundisho ya wachungaji iko chini ya State Department of TVET. And God has given us a favor.
Mungu ametupa kibali.
The organization that I'm national chair
Na organization ambaye yeye ndiye kiongozi
has been given the mandate to tell the pastors
imepewa nguvu ya kuambia wachungaji
about the training on recognition of prior learning
ili iweze kuhubiria, kuwajulisha wachungaji kutambulika kwa hiyo kazi ambao ama
ujuzi, kutambulika kwa ujuzi ambao umepata katika hiyo kazi unafanya, inaitwa the Sector Skills Committee.
ambao umekuwa nao hapa
Na what you are doing is unique.
Na kile unafanya ni kitu kizuri.
What the mechanics are doing is unique.
Kile makanika wanafanya ni kizuri.
What the plumbers are doing is unique.
Kile watu wa mabomba wanafanya ni kizuri.
Lakini wachungaji tuseme haleluya.
Amen.
Today the government has realized that for the church education to remain on its own, they need to recognize what you know in the church sector. Say amen.
Amen.
And thank God, The man talking to you now is the man that has been given that favor by the government.
Piga makofi, yeye ndiye mwenyekiti na amepewa hiyo nguvu na serikali.
And this morning I was telling my other colleagues, Dr. Namusasi and the rest, that was Namanga.
Yeah, Namanga.
Namanga will be our first project.
Hallelujah. Namanga itakuwa project yetu ya kwanza Baada ya graduation hii.
after this graduation. I say Namanga will be our first project.
Nasema Namanga itakuwa project yetu ya kwanza.
To introduce the recognition of prior learning.
Ili to introduce hiyo recognition.
RPL for the church sector.
Kwa sababu Amen.
we have the mandate. Na hata mkitaka nimuletee PS Mworia here, mkisoma tuwatengenezee vizuri PS Mworia ama atume mdogo wake Dr. Gitau, tutamleta hapa kuwapatia mamlaka through RPL. Kila mtu aseme RP. Kila mtu aseme hivyo.
RPL.
That is a program that is going to change the landscape of the church sector matters training in Kenya.
Amen.
And mamlaka hayo yamepatiwa sisi, sio makanisa, sio wachungaji, organization ambayo inaitwa Apovotic. Kila mtu aseme Apovotic.
Apovotic.
Apovotic ni muungano wa Bible school zote Kenya na wale individual ministers ambao wangetaka kujua mambo yale serikali imepeana. Na kwa hayo machache, this is na sasa ile mzuri, kama vile nilikuwa nimetangaza hapo awali, St. Michael Leadership Vocational Training Institute is a member of Apovotic. Na ile kitu mungeelewa mungefurahia tu, si vile vile mnapiga makofi. Ile kitu mungeelewa mungefurahia ni kesho. Semeni kesho.
Kesho.
Hakuna mtu atawauliza hizo certificate mko nazo zitawapeleka wapi.
Kabisa.
Leo hii tutakapojitayarisha kuwapea certificate, endeni mkaangalie certificate zile zimepeanwa kwingine. You will see the difference.
Amen.
You will see the difference.
That's right.
I'm saying you will see the difference.
Amen.
And as I finish,
Nikimalizia.
First Chronicles chapter 12.
Chronicles wa kwanza inaitwa jina Kiswahili?
First Chronicles chapter 12.
Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Nyakati. Sawa sawa, Mambo ya Nyakati.
Chapter 12.
12.
Verse 32.
Mstari wa 32.
Only that verse says,
Mstari mmoja unasema,
and the sons of Issachar
na wana wa Isaka
understood the times and seasons.
Wakaelewa nyakati.
Can everybody say, and the sons of Issachar?
Kila mmoja aseme, na wana wa Isakari.
Now, why I'm happy today in Namanga is because You are the offspring of the sons of Issachar.
Kwa nini na furaha siku ya leo hapa Namanga? Kwa sababu nyie ni wana wa uzao wa wana wa Isakari.
Today you understand the need for theological education.
Sasa umefahamu umuhimu wa masomo ya kitheolojia.
I'm talking the graduates. Today you understand the importance of being in class.
Nawaongelesha nyie ambao mnahitimu, mmefahamu umuhimu wa kuwa darasani.
Mungu ametuongelesha.
God has spoken to us.
Tufanye huduma.
We do the ministry.
But the government says lazima tuwe na karatasi ya kuonyesha tumesoma.
Lakini government inasema lazima tuwe na makaratasi ya kuonyesha.
To God be the glory.
Bwana Yesu ainuliwe.
God be the glory.
Mungu ainuliwe.
To God be the glory.
Mungu ainuliwe.
And this is my other request, director.
Na hii ni ombi lingine Kwangu.
kwangu. Please initiate the next level of study.
I will do that.
Don't stop it at this level.
No, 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 no.
Our curricula is going to be looked into. Let us go to the next level.
Amen. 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 Are you ready? Uko tayari?
For the next level.
For the next level. They are ready.
And these ones will come to where you were.
Na hao wataingia.
And thank God that nimepelekwa. We were taken round to see that my brother is even putting up a college for you.
Nimempeleka, tunajenga college, chuo kubwa sana hapa.
So there is no reason.
Kwa hivyo hakuna sababu.
Now, Bishop James ametoroka. Next time,
Bishop, muda mwingine.
Next time, I'll come with the whole committee of Apuvotic.
Nitakuja na kamati nzima ya Apuvotic.
As we launch a recognition of prior learning.
Tukija kulaunch hiyo RPL hapa. Amen.
Asanteni sana.
Thank you so much. Hey, mpigie makofi jamani.
Enkolong enchipai, enkolong osirua.
Sema God is good. All the time. God is good. Chuo chetu maua. Chuo chetu maua. St. Michael's maua. Apuvotic maua.
Hey, aizo. Osinkolio sidai kiimulie nkomomi enkolong enchipai ena. Oloitore enkop osai ninye oishorua metaleng'a endama ena olong. Matukusa matarany kikweni, mainoyaki gilaki teng'ida. Osirua sidai obore erropili.
Ninataka kutoa hotuba yangu ya shukrani kwa wageni waheshimiwa na kwa mkuu wa shule yetu na kwa mwalimu na familia yote kwa jumla. Nitaanza, nimeiandika kwa lugha ya Kiingereza. Good afternoon, distinguished guests, our president, director, respected teachers, family members, and my fellow students. Today is a moment of great pride as we gather to celebrate the successful completion of our geological diploma. This day is not just about receiving certificates, but about honoring the journey of hard work, resilience, and teamwork that brought us here. First, we deeply appreciate our president of the school for the leadership and vision that has kept his institution strong. To our director, thank you for ensuring that we had the right resources and opportunities to grow in both knowledge and character. To our teachers, you have been more than instructors. You have been mentors who guided us patiently, challenged us to think critically, and inspired us to dream bigger. We also extend special thanks to Mr. Joel Kanja, who provided the space and support that made this program possible. Your contribution will forever be remembered in the history of our success. To our families, your encouragement, sacrifices, and prayers have been the pillars that carried us through long nights of study and fieldwork. We owe this achievement to you. To my fellow students, congratulations. This diploma is evidence of our commitment and perseverance. But let us remember, this is not the end. It is a stepping stone. The world of geology is vast and full of opportunities. Let us remain curious, continue learning, and apply our knowledge to solve real problems, whether in environmental conservation, mining, energy, or research. May this ceremony not only mark what we have achieved, but also ignite a passion to keep moving forward, to lift each other, and inspire those who will follow after us. Congratulations once again. I thank you all for attending our graduation ceremony. Be blessed.
Haya, asante, karibu sana.
Asante sana. Meisisi Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmefurahia sherehe? Basi tunashukuru sana kwa kuja kwenyu kila mmoja. Our graduates, God bless you so much kwa sababu ya bidii mingi ambayo mmefanya. It was not easy kufika hapa. Najua it is a journey and God bless you so much. Our bishop ambaye ndio mgeni wetu rasmi leo, Mungu akubariki sana, tumefurahi. Karibu sana St. Michael's Vocational Training Center. Hapa ndio itakuwa. Najua mambo mazuri inakuja kama vile mnaangalia, najua tuna watu wengi wamekuja hapa kufurahia. Hii ndio main campus ambayo yetu itakuwa hapa na tutaanza next year. Maybe ningekaribisha tu director kidogo, atazungumza kidogo, maana tutakuwa na mambo ya wasichana, tutakuwa na vocation training, mambo ya mikono, vitu mingi itakuwa hapa, na tunamwomba Mungu muendelee kutuombea mambo yote izaliwe vizuri. So nimeletwa hapa nitoe tu shukrani kwa kila mmoja waliotoka mbali. God bless you so much. Na kwa sababu ya muda, sisi ni watu tuna keep time, hatuna mambo mengi. Nitakuwa tunakaribisha director, labda ataongea few things, few words, alafu ya kuwashukuru, alafu tutakuwa tunamalizia. Karibu.
Asante, makofi mazuri sana kwa Mwalimu Charles.
Etopurda taa osho.
Bibi and I have been married 61 years.
Anasema yeye na mke wake wameoana miaka 61. Na anawaombea na nyinyi mkae mkiwa mmeoana miaka 61 na zaidi.
Na zaidi. Ayo
Amewabariki. Mkae miaka mingi kabisa mkiwa mmeoana na mmependana hivyo. Asante sana mkifanya kazi ya Mungu pia. God bless you so much. Thank you so much.
Amen.
Tunashukuru Mungu sasa kwa sababu ya muda tunataka kwenda kula na tunaona kila mtu anajaa.
Kidolta ajo eta eiting'o naa enkata nadolta ajo kila mtu eyieu nelo anya endaa.
Nataka niwatangazie chuo chetu cha Biblia cha St. Michael's Leadership Institute.
Ayieu naake nainosaki ntae ena sukuul ang e Biblia e St. Michael's Institute.
Tunaanza kusajili leo leo.
Taata kinteru aiger inkarn taata.
Ikiwa umetoka Maparasha, umuone mwalimu, who is that?
Ening'ua Maparasha,
Maparasha. Ikiwa uko hapa na wewe ni wa kutoka kote kote, Maparasha, wapi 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 huko kote, muone mwalimu Ngugi atabaki hapa na kalamu. Hata ikiwa ni hapa Ngulului, muone mwalimu Ngugi atakuwa pale, atawasajili, atawaandika majina yenu, hata kama umetoka Namanga na unataka kwenda kujoin darasa.
Ewueji pookin akeyie ening'ua Maparasha, Luanat, Namanga, Orgulului, ore ake eton itu mpang ntoo mwalimu Ngugi enkarna eniyieu ninteru sukuul taata iteru aiger inkarn.
Ikiwa hauna cheti, wewe ni mchungaji na hauna cheti ambacho kinahusiana na TVET ya Kenya,
Enira olairrirrani nimiata ena cheti naishooyioki taata natii enaalo e Kenya,
nakwambia usajili jina lako ili uweze kupata hiyo cheti.
Aomon ngero enkarna ino piitumoki ainoto ina cheti.
Itakusaidia kesho.
Naa ekilo aret metabaiki.
Na utakuja kunishukuru kesho.
Naa kikilotu ashukoki enashe metabaiki.
Kwa hivyo wote ambao wanataka kujoin shule, it is open.
Ore pooki layieu nejing ina sukuul, Ebolo.
Mnaweza kuingia sasa.
Indim atijing'a taata.
Na usajili jina lako.
Ninger enkarna ino.
Tutakuwa na madarasa kulingana na vile villages zipo.
Mikiata kimoki ata ndarasa.
Tutaanza, tutakuwa na chuo centers sasa hivi, kwa sababu hii ndio chuo chetu. Kikimalizika tutakuwa tunakuja hapa chuo cha bweni, lakini sasa hivi tuko centers tofauti, makanisa tofauti.
Ejito taa enewueji sukuul sapuk kake ore tenakata ijo eton itu kindip aiteshet indarasani eton ake kiata tidie wueji te Maparasha, Torgulului, to centers ake nena pookin naatumo iltung'anak.
Hata ukitaka tuje kwako kanisani, nisajilie watu 20, mimi nitatuma mwalimu pale, na tutaanza masomo mara moja,
Eniyieu ninye nikiponu kanisa ino, ngero akeyie iltung'anak 20, airriu ormwalimui inewueji, nikinteru enkisuma tenkata nabo.
Tukisubiri chuo chetu kikamilike.
Kingira aing'uraa sukuul ang midipayu.
Tuko katika harakati.
Kitii naa kigira arrerena.
Hata leo imesimama, mjengo imesimama kwa sababu ya hii shughuli.
Itashe duo ena siai eshetare tenkaraki naa ena ele sirua.
Kwa hivyo kesho injinia anaendelea.
Metaa ore metabaiki negira engineer ajing esiai enye.
Na uzuri ni ya kwamba tumebarikiwa.
Etamayianaki iyiook oleng.
Mwalimu wetu ndiye mmoja wa mainjinia wetu.
Ore ormwalimui lang Ngoge naa obo lagira ashetisho Aomon ntasho Ngoge.
Ngoge. Ni mmoja, ni injinia ndiye anajenga hapa.
Ninye lagira ashetisho tenakop.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu sisi wenyewe tunafanya hii kazi.
Ekishukoki Enkai enashe oleng. Amu kiasita ena siai.
Kwa hivyo kabla tujamaliza hapa, tuite kanisa kwako.
Ore etu kindip ene, Mpoto te kanisa inyi.
Hatujali ni kanisa, I mean, hatujali dini sisi.
Mikigira yiok duo kiata mipaka.
This is an institute, it's not a denomination.
Ore ena naa institute, mee domination.
Sisi sio dini.
Mikira ni ole dini.
Kwa hivyo tunaingia hiyo kanisa kwako kama chuo Na tunafundisha.
Kijing ina anisa ino anaa sukuul. Nikipuo aiteng'en.
Amen.
Amen.
Na mambo itakuwa mazuri.
Neeku mbaa sidan Ore elde ari olikae
oleng. Mwaka ujao tunaanza vyuo vya tertiary za mikono.
Ore telde ari nikinteru esiai oonkaik.
Kazi za mikono.
Esiai oonkaik.
Mwenyekiti pale, chairman wa mwenyekiti wetu.
Ore elde omoni likiata.
Cheti chenye amenipatia.
Ore encheti naishoo.
Kimekubalia tufanye tufundishe kazi za mikono.
Ishoo naa orusa laisho iltung'anak miteng'enare tesiai oonkaik.
Kwa hivyo wakati tutaanza hapa, tutakuwa na chuo cha ushonaji.
Ore pee kinteru, Kipuo aaku naa kiata sukuul oltung'anak ooripisho.
Tutakuwa na chuo cha Biblia pia kitaendelea.
Nikiata sii sukuul e Bibilia ake.
Tutakuwa na chuo cha upishi.
Nikipuo sii aata sukuul oltung'anak nikinteng'eni eninko eniyierisho.
Huyo kijana wangu ambao nimeonyesha hapo.
Ore ilo kijanai nai lalaitodua ntae tene.
Ni mwalimu kule Tanzania.
Ormalimui tidialo e Tanzania.
Na anafundisha mambo ya upishi.
Iteng'en oshi iltung'anak eniko eneyierisho.
Pamoja na kusimamia hiyo chuo.
Naa ninye oshi oitasheki ina sukuul.
Kwa hivyo tunataka kuduplicate chochote ambacho tunafanya pale tunakuja kufanya hapa.
Metaa ore pooki toki nikiasita te Tanzania
Kwa hivyo watu wa cherehani, watu wa ujenzi, watu wa mabomba, tuombeeni Mungu.
kiata cherehani, iltung'anak looshetisho, iltung'anak oitibir Pookin.
Tuombeeni Mungu.
Matoomon Enkai.
Tutakuja kuanza.
Nikiponu aiteru.
Asante sana MCA wetu.
Ashe oleng.
Asante Sikisiki.
Yes.
Tumefurahi.
Amen.
Ututaje katika redio leo jioni.
Kabisa.
Na utaje RPL.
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 Recognition of Prior Learning.
We.
Ai, utaandikiwa karatasi.
Masai, umeshika hiyo? Sawa.
Utangaze ya kwamba tumefika Kajiado.
Ndio.
Na mimi ndiye naongoza upande wa Kajiado.
Asante.
Katika hiyo RPL.
I think you need an interview.
Nilisoma, Nakuja interview.
Yes.
Na kama ingewezekana leo jioni ningemleta chairman. Umpatie interview pale katika redio.
Yes.
Itawezekana?
Tutaongea na management.
Ongea na management kweli hiyo jioni.
Yes.
Itaweza kuwa
Hey, aizo. Osinkolio sidai kiimulie enkomom enkolong enchipai ena. Oloitore enkop osai ninye oishorua metaleng'a